Brother, sihitaji urudishe mtaji wangu kwa sababu ya familia yangu. Nilitoa pasipo kujua, ni mimi akili zangu mbovu. Sasa kazi yangu niliyofanya mimi na wewe ndio tatizo. Attitude ni mali yangu. Pesa umechukua wewe zote, umekula mtaji wangu wote, umeisha. Nikilibakiza gari ya mwisho ilikuwa ni kama unakumbuka tulifanya interview, nilikuwa na gari ya kufunua inaitwa Benz. Ndio kwa gari yangu ya mwisho kwenye mtaji. Na yenyewe nikaja kuiuza bei ndogo. Kuna siku alipata tatizo kubwa, ikabidi nimsaidie. Nikaiuza ile gari. Mimi nikaanza kupanda Bolt. Mwana kaja kupata pesa. Hakufanya chochote kuhusu mimi. Kuna kipindi ambacho ilikuwa ni issue, nienda Mwanza nikauza kiwanja changu kimoja, kwa sababu Mwanza na viwanja vingi. Nikauza kiwanja kimoja nikapata kama milioni 10. Nikaja nikamwambia mwanangu niongezee hata milioni 5 ninunue gari. Niongezee milioni 5 ninunue gari, sababu na milioni 10 ninunue gari tu. Nikamenya tuseme showroom kabisa gari mpya. Ila kwa heshima tu, yani kwa mimi siwezi niweka napanda Bolt kila siku na wakati mimi niko na mtaji wangu na hela yangu na nimepoteza. Akaambia kesho tuonane. Kesho yake tunaonana, anamwambia Jembe ni Jembe kwamba hiyo ndo kauli ambayo mimi sikuipenda kabisa. Yani ndo nikaona kumbe huyu mwamba basi kumbe si mwana. Yani ndo nikaanza pale ndo nilipoanzia sasa kuanza kumsoma. Ambiaje Jembe, huyu mwamba H bana ni mtu wa tamaa sana. Yani angalia, nimepoteza mtaji wangu, nimepoteza magari yangu, nimeenda kuuza kiwanja changu, nimechukua milioni 10 ninayo, nimekwambia niongezee milioni 5, unasema mimi na tamaa. Ndio nikamuuliza tamaa gani mdogo wangu? Umemaliza mtaji wangu wote. Leo unanitamkia neno tamaa. Mimi na tamaa gani? Unanilisha wewe? Nakaa hoteli nalipa kila siku 50,000. Nakula naishi. Yaani kwa siku mimi matumizi ni 100,000. Lazima nije wewe ulipo, lazima nikupiganie mpaka watu wamekuja kukuamini. Unatoka wewe sehemu ulipokuwa walikuwa hawakuamini, ulipoteza mashabiki wote. Kumweka mtu saa kukuamini wewe ni kitu kizito sana. Sasa akanambia mimi mtu wa tamaa. Jembe akamuulizaje? Uzuri brother Jembe, mimi namsifu kitu kimoja. Hayupo kwa sababu ya kuonea mtu. Alimwambia pale pale, H baba leo kama mtu wa tamaa kivipi? Mdogo wangu. Akamwambia ana tamaa sana. Sasa anaambia kuhusu swala hela, nimemwambia subiri. Akamwambia hivi, ungetamka neno H subiri, umemwambia mtu wa tamaa. Sasa H ana tamaa lini? Anakupigania mambo yako mangapi? Wewe umeplay part gani kwa H baba? Aliuliza tu hilo swali na Jembe. Akakaa kimya. Akaambiwa yani H kariziki maisha yake. H kaua mtaji wake akiwa Mwanza. Tunaenda mimi na wewe. H anakuja na mapira makali, anakufuata kama mwana. Kaua mtaji wake, umekufa kwa ajili yako. Ukiwaga na shida mimi sipo, anakusaidia H. Sasa leo H amekwambia hilo neno ndo namtamkia hivyo. Mwamba kimya. Akaambia umemkosea sana H. Mimi nikasema bwana mdogo leo amejikwaa. Nikakausha ile teni yangu kachukua, nikatafuta gari ya bei ndogo. Mimi mwenyewe si mtu wa magari, nikanunua gari nikaendeleza na maisha yangu mengine. Sasa ikaja fedha ya attitude ambayo yeye ndiye alikuwa anataka, yani mimi sasa nipunguze ile machungu yote, yani ile ngoma itoke sawa, akafanya promo kubwa, kitakachopatikana sasa mimi nirudishe ule mtaji, afu ndo nikae kama H baba. Hela imetoka kala yote, hela mama imetoka kala yote. Hebu niambie, wewe ni Mtanzania gani ambaye huna huruma na Mtanzania mwenzio, afu unasema mimi naongeaga vitu kama namuonea? Namuonea kwenye nini? Kama issue mimi naongea uongo, si tuitwe siku moja wote, yes, yeye akae hapo na mimi nikae hapa. Kama naongea uongo, ya zungumze mimi nizungumze. Kukuamini mimi isiwe fimbo, kukuamini isiwe tatizo. Ushaelewa? Ukipiga simu Mwanza atakwambia mimi niko na mtaji wangu, niko na ofisi yangu nauza magari. Kila mtu anajua, mpaka watu wanaanza kusema baba yuko Mwanza, sijui dalali wa magari. Mimi nilikuwa nauza magari, sio dalali wa magari. Kuuza magari, nauza magari yangu, nanunua nauza. Dalali ni mtu anayefukuzia ganji kwenye gari sio ya kwake. Mimi nilikuwa na ofisi ya magari. Sasa leo hii unanifanya narudi nyuma.
Alafu nikae kimya. Sawa, ngoma imetoka Attitude. Fedha H Baba umempa shilingi ngapi? Mbona mmuulizage swali? Watu wanamchekea tu, wanamuuliza kuhusu sijui vitu. Mbona amuulize vitu vya msingi? Kwenye Attitude H Baba ulimpa shilingi ngapi? Mbona mmuulize? Yeye ana mkataba na Awilo. Alimlipa fedha kupitia wimbo wa Attitude. Ana mkataba na H Baba. Nyinyi mnaniambia eti mimi ndio eti ningesaini mkataba. Anayesaini mkataba, anayemsainisha mkataba ni mtu mwenye kazi yake. Ndio maana watu washindwa kuelewa ile kazi ni ya nani. Kazi ni ya kwangu. Ndio maana mimi sikumsainisha yeye nini mkataba. Yeye alichonisaidia yeye ni kumlipa nani? Awilo. Kwa sababu kama yeye amenishirikisha mimi na Awilo, aonyeshe mkataba wangu wa mimi na yeye. Ndio sheria inavyosema.
Swali linaweza likaja ni pesa kiasi gani haswa ambayo unamdai, kwa sababu kila siku anasema unadai unadai, haujaweka wazi ni pesa kiasi gani ambayo unadai.
Ndugu, pesa ya wimbo sio pesa kiasi gani. Ni wimbo ulikuwa ni mali yangu. Kwa fedha zilizopatikana zilikuwa ni haki yangu, lakini mimi sikutaka zote. Hata angenipa asilimia 30. Mimi sikutaka zote. Hata angenipa asilimia 30 sina shida. Ili mradi watoto wangu wangeona baba akapewa haki yake na sisi tumepata chochote. Mimi wanangu wanasoma, wanahitaji msaada kutoka kwa baba pia. Sasa nimefanya kazi kubwa imeenda. Alafu mimi nimefanya nini? Nimeplay part gani kwa watoto wangu? Ndio maana nikasema hivi, leo nipo naongea hivi. Watoto wanasikia. Nishawaambia nikiwa sipo wadai haki yao. Elewa hiyo kauli. Leo nipo naongea nilipo haki yangu, naonekana chizi mjinga, sina akili. Kuna wimbo tulifanya sisi wa Mama Samia. Tuweke wazi sasa. Ule wimbo tumeufanya kwa lengo kubwa, sababu ya kazi kubwa anaifanya mama. Nimesapoti, tumesapoti kile ambacho anakifanya mama. Lakini hapa nyuma kumbe kuna bajeti ambayo ilitoka kwa sababu ya ile kazi. Mimi nimefanya kwa mapenzi kutoka moyoni. Kumbe kuna bajeti ilitoka, mwamba akafinya yote. Sasa huku unanifinya na huku unanifinya. Unamaanisha nini? Mama yetu anatupenda, ndio maana yani yeye kaamua wasanii najua maisha yao. Anatusupport sisi, ndio maana kuna mikopo ya wasanii. Wasanii sasa hivi tunajivunia kwa sababu ya mama yetu. Tupo kipaumbele, tumesogeza vifua mbele kwa sababu tuna mitaji. Baadhi ya wasanii wameshapewa mitaji yao tayari, wanazungusha fedha, ushaelewa. Mama anajua hali halisi ya maisha ya wasanii, ndio maana Mama Samia anatusaidia sisi wasanii. Kilio chetu kipo, alishakisikia, anatusaidia kila siku. Sasa kazi imefanyika, kama kazi ni bure kujitolea, wote tungefanya bure kwa sababu ya kujitolea. Kama kuna kitu chochote kimetoka hata 100, gawana basi na mwenzio. Sasa hebu niambie, mimi ni binadamu gani? Sehemu tatu umenipiga kuhusu mtaji wangu umeisha. Nimetubu, nimeanza moja. Mpaka tuanza kuniita huyo si lolote si nini. Alafu anafanya hivyo, anamtengeneza mtu tena haja kutukane wewe. Mimi baada ya matatizo yote hayo yote yametokea kuhusu wimbo, kuhusu safari yangu ya Marekani pia naka akatia dosari pia, hela tena na imetoka. Issue ni hela tu. Mwamba kalipia hela show, yeye kavuta ile hela, H Baba asiende. Sawa, sijaenda, haina shida. Mimi nikamaliza niki, sikutaka kuongea. Wewe unakumbuka mimi nirudi zangu Mwanza. Nishapoteza. Acha nirudi nyumbani. Nilikuwa na mtaji wangu umeenda na maji, wimbo tumefanya nimedhulumiwa, tumefanya tena wimbo mwingine nimedhulumiwa, safari yangu ya US karibu tena ni dhuluma tu, yani kila kitu. Sasa nimeamua acha nirudi tu nyumbani, nijipange upya. Kwa mimi nikarudi zangu Mwanza niki sikuzungumza chochote wala hukumsikiaga H Baba kaongea chochote. Nirudi home nikatulia. Alivyoona nimetulia ili awadanganye wa Tanzania, akamtuma Mwijaku afanye interview amtukane H Baba. Ndio ile interview ya kwanza Mwijaku anamdiss sasa H Baba kwa mara ya kwanza. Nyie mjiulize H Baba alikuwa wapi? Mbona alikuwa azungumzi chochote? Anakuja kuzungumza kwamba watu wasione tu H Baba ukaa kimya, ni ashafukuzwa Konde Gang, si lolote si chochote, hakuwa na issue yoyote pale. Ilikuwa kazi yake ni kula tu basi. Alafu alikuwa akiwa na shida sijui ada za watoto wake, eti Konde ndio anamsaidia. Hebu turudi kwenye historia ambayo nimekupa Niki. Umeshindwa kunisaidia mimi, unaweza kuisaidia familia yangu?
Alafu anayeongea ni mbaba mtu mzima na ana familia na ana watoto na ni mume wa mtu na anajiita. Unaongea pumba kwa sababu mimi hata mtoto wako sijui anemlipia ada ni nani. Usiingilie habari za watoto kuwaweka kwenye story ambayo ni ya maisha ya kipumbavu. Ndio maana mimi siingizagi watoto wangu au familia yangu kwenye maisha ambayo mimi naishi. Nikajiuliza umwamba katoa wapi nguvu za kuongelea swala ambalo hata mimi sina time ya kuzungumzia. Kafukuzwa pale, hakuwa lolote, si chochote. Nikasema labda leo amejikwaa, haina shida. Zikapita siku tatu akatandika bomu lingine. Kumbe mwamba ndiye anamtuma, nenda kamchokoze Hechi, sema hili nini, akija kuongea aonekane yeye ananionea mimi ili mimi nisimlipe hela. Hata hii issue ya DJ7 nyinyi mnaichukulia tofauti sana, hamjajua kilichopo katikati. Mkikaa na DJ7 akija kuongea ukweli, katikati kutakuwa na deni.
Okay.
Ndio staili yake. Ndio niwaambie leo watu, hiyo ni staili yake, kwa sababu anajua ukiwa unamdai akichokonoa huku, wewe utoe omba zile pesa tena, utabakia na uchungu, sababu huwezi hata kumpigia simu ili mwe ndo mmeishana. Maanake umeelewa? Jabulanta alirudisha gari kwa sababu gani? Ndio mfumo huo huo unaokupa. Mwe mnafuatilia. Angela alirudisha gari kwa mfumo huo huo. Kili na Chili walirudisha magari kwa mfumo huo huo. Hiyo ni staili yake. Ila mimi sijasamehe kwa sababu mimi sikupewa gari wala sijai kupewa maisha, nimeenda kupoteza maisha yangu. Siwezi kusamehe, siwezi kukubali kupoteza, nitapoteza vingine. Swala mtaji wangu kupoteza haina shida. Swala hiyo safari ya Marekani alichokifanya anajua kwa uwezo wa Allah, ipo siku atajua alichokifanya, kitamrudia na yeye pia. Tunakuja kwenye issue ya kazi ambayo nimefanya. Mimi ndio H.BABA. Kama kuna H.BABA mwingine kwenye ile kazi, hawaambie watu. Lakini kwa nini nidai haki yangu na kupigia kelele kila siku alafu unachukulia poa? Kwa mimi moja kwa moja naipeleka kwenye hatua za mwisho za kimaisha. Nitangulie, nisitangulie, haki yangu atanipa. Atangulie. Sisi watoto wa Kiislamu tupo hivi kidini. Uingizi kwenye mwanandani kama unadaiwa ama unadai mtu yoyote ambaye yuko kwenye lile eneo husika. Ndio maana huwa wanauliza anayedaiwa na marehemu ajitokeze, anayemdai pia marehemu ajitokeze. Kwa mimi nadai, na nikitangulia mimi nitakuwa nadai, atadaiwa. Akitangulia yeye, mimi nadai, atanilipa fedha. Hiyo ni kauli ngumu sana. Watu wasichukulie kama masiara. Kauli ngumu sana. Naongea kwa sababu ni haki ambayo imenisababisha mimi nirudi nyuma sana kwenye maisha. Ogopa na kueleza nilikuwa na maisha yangu mazuri naishi, afu mkaja kuharibu maisha yangu. Afu nyinyi mnaniambia eti mimi labda ndio nilikuwa naishi kwa sababu yake yeye. Tusichukulie hivi vitu kama watu wanavyovichukulia juu juu. Unaongea na mtu ambaye anazungumza kitu si mpaka nitoe chozi ama nipige kelele, mimi sio chizi. Na mimi sio mpumbavu kila siku ninalalamika kuhusu hiki kitu. Kama anahisi kwake ni sawa, basi sawa. Kama anahisi ataishi milele, basi sawa. Ila sisi wote tumeumbwa kwa udongo, tutarudi udongo. Nitatangulia mimi au yeye. Lakini nataka dunia ijue kwamba huyu mtu anadaiwa. H.BABA anadai haki yake. Sidai haki ya kupoteza muda wangu. Sijazungumza hicho. Nimepoteza muda wa miaka 3. Sijadai. Sijadai fedha nilizokuwa natoa kumsaidia yeye. Nishafanya misaada mingi sana Niki, mpaka vitu vingine ni vya ndani siwezi kuzungumza. Anatakiwa ajue tu kwamba H.BABA alipoteza na amepoteza kwa ajili yangu. Na Jembe alimwambia hujafanya chochote kwa H.BABA. Kapoteza mtaji wake, na hili swala la wimbo tena pia haujamtendea haki, unamkosea. Sasa ile neno kukosewa ndiye akalichukulia sasa kwamba huyu nimtengenezee mazingira nisimlipe. Ndo namtuma eti Mwijaku aende sasa kumwataki H.BABA.
Ndio urafiki ulipoanzia kati ya yeye na Mwijaku. Sasa njoo nyumbani, wanamdisa sasa. Yaani mtu anakudai unaanza kumtukana, ni sawa? Anaamini Mungu hayupo, anaamini unaotenda yote kwamba Mungu hayupo. Unamtendea mwenzio sawa, lakini Mungu yupo, kila kitu anakiona. Mungu kakupa wewe kwa muda huu, kamnyima mwingine kwa muda huu, ana sababu zake za kukupa wewe. Sasa usipoheshimu wale unaowatendea mabaya, utakuja kulaumu watu. Sasa mwisho wa siku watu watakuja kusema ah, haya yanatokea yote ni kwa sababu alimdhulumu fulani, ndiye anatokeaga kwa watu. Ndio analiweka wazi mapema, nilipe fedha yangu mdogo wangu. Platform zinajulikana tu. Platform ya Attitude kuanzia platform zote ilikuja zaidi ya milioni 100 kwenda juu. Nikisema zaidi unaelewa, milioni 200 kwa kwenda juu zilikuja. Mimi hata ungenipa 30% hakuna tatizo. Shida iko wapi? Kwa nini swala la hela ndio linakuwa tatizo? Uwema wangu ndio unaniponza. Hao mashabiki wote wanaonitukana mimi Instagram ndio walikuwa wanakutukana wewe, lakini mimi nikawasababisha wao wakupende wewe, nikapigania maisha yako ya mziki mpaka watu wakakupenda wewe, nikaconvince mpaka makampuni yanakufuata wewe kwa sababu una timu ambayo imeshiba. Ukasaini mikataba mikubwa na makampuni sababu ya watu waliokuzunguka, watu wanaopigania maisha yako. Sasa leo mimi mjinga, huyo shabiki ambaye nimemrudisha mimi pale leo ndo anatukana mimi mjinga. Leo yule ambaye alikuwa anamsema Harmonize vibaya, leo anamsema H.BABA vibaya, na kati mimi ndio nimesababisha arudi kumpenda Harmonize. Kwa hiyo nikizungumza kudai haki yangu, watu wanaona mimi chizi, mjinga, mpumbavu. Lini mimi nimedata? Mimi sivuti bangi niki, sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yoyote. Unaonaje naongea sina akili? Hivi kwa mfano Niki, leo hii mtu angesikia kwamba H.BABA ameanza kula unga, yaani tutoe tu mfano, kila mtu angesikitika. Wangeanza kunipigania sasa nitoke kwenye kula unga. Kwa nini nadai haki yangu, ampiganie haki yangu? Kwa sababu ile Niki ingekuwa ni mtu mwingine, mimi nikwambie kabisa, kaisha data. Unampotezea mtu mtaji wake ambao ndo maisha yake, alafu unakuja kupoteza maisha yake pia, na kazi aliyofanya na wewe pia unakula kazi karibia mbili, unakula zote, alafu nyinyi mnategemea mimi nitakuwa mzima? Haya, kwa mfano ndo sasa ndo ningekuwa navuta sana, si ningezidisha dozi? Sababu mwisho wa mvutaji lazima ajidunge. Stress zinakuwa nyingi, mtu anaona basi hapa wa kunifariji ni unga, atajidunga au atasniff, gari linawaka. Mtaanza kumsema tu jamaa, tumtoeni huko. Kwa nini mkanitoa kwenye tatizo ambalo lipo ambao naliongea kila siku? Kwa nini msinitoe sasa mpaka niingie? Mimi nadai haki yangu Niki. Mimi nimezaliwa peke yangu, napambana hivi kwa sababu ya wazazi wangu, napigana hivi kwa sababu ya watoto wangu. Sina nachokifanya mimi eti kwa sababu ya H.BABA. H.BABA anapigania maisha kwa sababu anatokea familia ya kimaskini, anapambana kwenye maskini, asaidie familia yake. Unapodhulumu haki yangu, unakuwa umedhulumu maisha yangu. Kwa hiyo asifikiri ninavyoongea huwa naongea kama jinsi anavyofikiria yeye. Huwezi kula mtaji wangu nikakuangalia. Huwezi kula maisha yangu nikakuangalia. Huwezi kuharibu maisha yangu nikakuangalia. Wewe unakula raha, unakula starehe, una enjoy. Mimi nipo kwenye wakati mgumu sababu umekula mtaji wangu, umekula fedha zangu, umekula haki yangu. Nisizungumze? Kwa hiyo watu wasichukulie hiki kitu ni kawaida kama wanavyochukulia. Mimi sijawahi kuongea mtu akaona sasa leo H kaongea, leo nazungumza kwa sababu imefika sasa hatua ambayo mkija kusikia H.BABA hayupo, msiongee vitu vingi, msijifanye mnanijua sana. Nilichokizungumza nazungumzia haki yangu. Hiyo haki unaisikia wewe ndio haki inayokujaga kuleta matatizo. Ndio maana namuomba mdogo wangu nilipe haki yangu. Narudia tena, nilipe haki yangu. Sijawahi kukufanyia kitu kibaya chochote.
Sijawahi kukufanyia jambo lolote baya kwenye maisha yako. Unajua nimekupigania pasipo wewe hata kujua nitakupigania kiasi hicho. Nimepoteza muda wangu, nimepoteza maisha yangu, nimepoteza mtaji wangu, nimepoteza fedha zangu. Usinichukulie poa brother. Mimi na familia, namlea mama yangu mimi. Siishi kwa sababu yangu mimi, naishi kwa sababu ya watu walionizunguka. Familia iliyonizunguka inahitaji kula. Mimi napambana, napigana, nakata mauno hume ndani kwa sababu ya familia yangu ile. Si unafanya kitu kwa sababu ya H.BABA, unafanya kitu kwa sababu ya familia ya H.BABA. Leo mamangu anasikitika kuona yule ambaye aliyemwamini kamdhulumu mwanae. Wewe mama yako anafurahia, baba yako anafurahia, wanacheka kwa sababu unatumia shilingi 200 300. Mimi namtumia nini? Kama umekula mtaji wangu, mimi mzazi wangu namtumia nini? Kama umedhulumu haki yangu ya kazi yangu, huyu mzazi namtumia nini? Kwa unatamani wazazi wa wenzio ndio waonekane si lolote si chochote, na kati watoto tunapambana kiasi hicho. Sasa mimi sipendi kuona wewe unapata furaha, unataka mimi nisiwe na furaha. Ile ni jasho langu. Sawa Niki? Narudia kusema anilipe haki yangu. Alipe haki yangu. Fedha iliyotoka kwa sababu ya kazi ya mama ni fedha nyingi sana. Fedha ya wimbo Attitude ni fedha nyingi sana. Ukinipa hata 30% sina shida, Niki. Usizulumu haki yangu, usizulumu jasho langu. Hujawahi kunisikia Niki nimeongea hivyo kwenye maisha yako yote. Leo nimeongea, nataka ajue Heche hatosamehe maisha yote mpaka alipo hela yake. Na mtu asije kuhisi naongea ama najiongelesha. Naongea ili ujue sijawahi kusaidiwa na Harmonize. Ila mimi ndo nimeishi kwenye kumsaidia Harmonize. Hakuna mtu anaweza kukubali kupoteza mtaji wake kwa sababu ya mtu. Hakuna mtu anaweza kafanya kazi kubwa asipate hata shilingi 100 na akakubali. Nimetumia ungwana. Sina pa kukimbilia mimi. Naongea hapa ili wewe ujumbe ukufikie, uone unaweza kulipa deni ama huwezi kulipa deni. Lakini ukiona kama huwezi kulipa deni, sawa. Ila kauli yangu ni moja. Wewe mama yako anafurahi, baba yako anafurahi, mimi mama yangu hana furaha. Mtoto wako anafurahi, familia yako inafurahi, mimi watoto wangu hawafurahi na hawana furaha. Huwezi kufanikiwa. Nilipe haki yangu. Basi.
Sawa. Tukirudi hapo kwenye familia, naomba niulize hili, lakini pia nikupe hongera kwa sababu watoto wako ambao umezaa na Flora Mvungi wanakuwa sasa hivi wakubwa. Nikupe hongera, naambiwa sasa hivi unaitwa Baba Bongo Flava. Maswali yakawa mengi sana pale chini, Bongo Flava, Heche amekosa majina ya kumuita mtoto na vitu kama hivyo. Ni sababu ipi imefanya umpe jina mtoto wako Bongo Flava na si jina lingine?
Mimi siku zote huwa naanza afu wengine wanaiga, na nikiongea naonekanaga mwongeaji.
Yeah.
Wakati namuita mwanangu Tanzanite, watu wengi walinitukana sana. Nilishambuliwa sana, nikatukanwa sana. Lakini niliwaambia sababu za kumuita Tanzanite. Tanzanite ni madini ambayo yanapatikana Tanzania na kwa dunia nzima yanapatikana Tanzania na ni Arusha tu. Kwa mwanangu nilimpa hilo jina nikiamini kwamba na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao nimewazaa kwa, yani wamezaliwa kwa bahati. Ni kama Tanzanite. Na pia tumeinspire wadada wengi sana kutokutoa mimba.
Yeah.
Kwa sababu watu wengi walimpenda sana Tanzanite. Kila mdada alitamani kuzaa. Mpaka baadhi ya hospitali zilifungwa kwa sababu watu waligoma tena kwenda kuchoropoa.
Okay.
Yes, kabisa. Hakuna msanii alikuwa anapost mtoto wake kwenye mtandao wa Instagram, kama unakumbuka. Hakuna msanii alikuwa anakubali kumposti ana mtoto. Wasanii wengi walikuwa wanataka kuonekana hawajazaa.
Kupitia H.BABA, Flora na huyo Tanzanite ndio wengi wakaanza kupenda yani kuposti na wenyewe watoto wao. Mtu yuko proud kuonyesha tumbo. Sasa mimi nilianza kumuonyesha Tanzanite akiwa tumboni bado, kuanzia na mwezi mmoja mimi naonyesha watu mpaka miezi 9 naonyesha, anaenda kujifungua naonyesha, ana push naonyesha, amezaliwa nikawaonyesha. Wakasema uwaonyeshe watoto, usiwaweke kwenye Instagram, mtoto bado mchanga atarogwa. Mwacheni arogwe.
Okay.
Ushaelewa? Hakuna msanii yoyote alikuwa ishawahi kuposti mtoto wake kwenye mtandao wa Instagram. Hayupo. Ajitokeze. Wote wakaanza kumpenda Tanzanite. Baada ya Tanzanite ndiye akaja Tiffah wa Diamond. Ushaelewa? Ndio naye akaanza kupushiwa sasa. Lakini yote kwa sababu ya Tanzanite. Kwa watu wakazidi kupenda sasa kuona kumbe mtoto anatakiwa kuaminishwa hivi kwa watu, mambo ya kurogaloga hizo ni imani. Tanzanite akawepo, Tiffah naye na akawepo. Watoto wengine wakajitokeza kawa wengi. Sio sherehe. Sasa ile tumeinspire vijana wangapi?
Okay.
Tumeokoa ili taifa watoto wangapi wasipate na tatizo. Kwa baada ya pale nikamleta Afrika. Wakati mtoto wangu wa pili anaitwa Afrika, wengi walilalamika tena, wao majina yako ya nini ovyo ovyo. Lakini leo kwanza kumbuka, leo kuna makampuni yanaitwa Tanzanite. Kuna wadada wa mjini wanajiita Tanzanite. Kuna vitu vingi wanajiita sijui duka nini sijui Tanzanite. Vyote vilikuwa vipo. Ilikuwa ni mimi na madini tu. Lakini wamekuja kwa sababu nimembrand Tanzanite. Brand ya Tanzanite ikawa kubwa kwa watu wakapenda jina zaidi. Niongee kitu gani? Nikamleta Afrika. Baada ya kuja Afrika wengi wakalalamika sana. Lakini wanasahau, wanaolalamika wote wamezaliwa Afrika, wamekulia Afrika. Au kazaliwa Afrika ameenda kuishi Ulaya. Au amezaliwa Ulaya lakini kwao ni Afrika. Anamtukana na yeye. Unamtaja mtoto Afrika, ajui mimi ni Mwafrika brother. Mimi ni Mwafrika, natokea Afrika, nilikozaliwa ni Tanzania, mimi ni Mtanzania. Niko proud na home. Ndio maana kumuita mwanangu Afrika. Niko proud na nilikotoka mimi, nilikozaliwa. Hata nikiwa mbele watu wanajua sawa huyu, hata mtoto mwenyewe akiwa kule jina lenyewe ataitwa Afrika. Sasa mtu ajua yes, huyu ndio Afrika mwenyewe. Sasa nisiwe proud na mtoto wangu? Haya, wakashambulia jina, nikamwambia haya, shambulieni hadi mchoke. Kwa nikawa na Tanzanite na Afrika. Sasa imekuja Bongo Flava. Bongo Flava ndio ajira iliyobadilisha maisha ya H.BABA. Bongo Flava ndio ajira iliyobadilisha maisha ya vijana wengi. Leo mimi bado nipo kwenye Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava naiheshimu. Sasa kama naiheshimu Bongo Flava, kwa nini mtoto wangu nisimuite Bongo Flava? Bongo Flava imesababisha mama H anakula. Bongo Flava imempa sifa H.BABA. Bongo Flava imebadilisha jina la H.BABA kutoka kwenye Hamisi mpaka kwa H.BABA. Mtoto kazaliwa katika mfumo wa babake anaitwa H.BABA. H.BABA anatokana na Bongo Flava. Kwa nini sipe heshima Bongo Flava? Kwa mimi nimekuwa mzazi wa Bongo Flava. Mimi ndio baba wa Bongo Flava na mama wa Bongo Flava ndio yule ambaye kajifungua yule mtoto anaitwa Bongo Flava.
Okay.
Kwa mtoto yupo na ishazaliwa anaitwa Bongo Flava na mimi ndio baba Bongo Flava.
Okay. Mtoto yupo ameshazaliwa, hongera, anaitwa Bongo Flava.
Yep.
Na hapa tupo na baba Bongo Flava.
Mimi ndio baba Bongo Flava.
Okay.
Yep.
Babalevo kamuita mwanae Platnumz, nikajua labda nawe utamuita Diamond. Mtu kama
Ni sahihi kwa sababu bado watoto wengi, mi bado nguvu ninayo, mi bado mdogo, nguvu ninayo. Kwa hiyo inshallah tumuombe Allah kwa uwezo wake, nikijaliwa mtoto mwingine nitatafuta jina la kumpa ambalo itakuwa ni surprise kwa Watanzania kama hili. Watu wengi wameshangaa Bongo Flava limetoka wapi? Kwa ni upendo tu kwa mtoto wangu, ni upendo kwa familia yangu, ni upendo kwa mwanamke ambaye niko naye mimi, ni upendo wa kuchagua jina ambao tulishindana mimi na yeye kuchagua majina. Kwa hiyo nimeshinda, mtoto anaitwa Bongo Flava, ni jambo la kumshukuru Mungu, tuombeane dua.
Tuzidi kupendana. Upendo ndio kitu kikubwa.
Okay. Collab yako na Alikiba ilipokelewa?
Ipo.
Sasa nakumbuka pia alizungumzia na
Ipo, ila mimi Niki ni mtu ambaye sina haraka kwa sababu nakwambia tu kwa nini nakuwa na uchungu na kile kilichotokea. Watu washindwa kuelewa. Kiliharibu ratiba yangu nzima ya mziki wangu.
Okay.
Kwa sababu ipo hivi Niki, unapofanya kazi unatarajia kukusanya kile kilichopo ili uweze kuwekeza kwenye kazi zako zingine. Sasa unapopata lile tatizo ukadhurumika, inabidi urudi nyuma ujipange upya. Ngoma na Alikiba ipo muda mrefu, na ngoma mimi na Alikiba na Diamond ipo pia ya muda mrefu. Ushaelewa? Ni kwamba nashindwa kutoa wimbo kwenye udogo, itakuwa nimewaangusha wao. Lazima nifanye wimbo kwenye ukubwa. Huo ukubwa sasa ndio unahitaji fedha. Ndio maana nikasema hivi, mtu ambaye anarudisha maisha yako nyuma ni adui. Kama yeye kweli anaamini Harmonize ni mtu wa watu, alilalamika kwa watu, kaonewa, kadhulumiwa, akalia. Alilia na kulia, chozi lilimtoka. Sio kila mtu anaweza kulia kama unavyojua wewe. Mimi Niki ukiniangalia hapa nalia, lakini huwezi kuona kama nalia. Sasa mimi napenda kucheka muda wote. Lakini likija swala la familia yangu nikamhusisha mama yangu ndani. Ukiona nimemhusisha mama yangu ndani, ujue niko mbali sana. Kwa hiyo haki yangu haitakiwa izingatie.
Okay.
Furaha mama yangu haipo. Furaha ya mzazi yoyote ni mtoto wake kufanikiwa. Anapigiwa simu, mwanao kafanya kazi nzuri sana. Hayo mafanikio hiyo kazi yako wapi? Kwa ndio maana sikutoa ngoma mimi na Alikiba, sijatoa ngoma mimi na Diamond. Nimetulia kwanza kwa sababu zinahitaji bajeti kubwa. Siwezi kutoa ngoma kwenye udogo. Naheshimu jina la Alikiba na mheshimu Diamond. Kwa sasa hivi nashukuru kidogo sikosi hela kula sababu niko na Diamond. Ananisupport kwa asilimia kubwa, ananisupport kwa asilimia kubwa na anaendelea kunisupport mpaka leo. Ndio maana tukiona nikitoa wimbo lazima apost, ananisupport sana. Kwa hiyo ile yote ni kunifariji kwa sababu anajua hichi katoka kwenye maumivu makubwa sana. Kwa hiyo sikutegemea hilo, lilishatokea tayari. Namshukuru Diamond kwa sababu ana play part kubwa sana kwenye maisha yangu zaidi.
Basi sawa, tumepiga story nyingi sana lakini pia tunazisubiri hizo collab. Neno lolote la kumalizia kwa mashabiki zako?
Mashabiki wasubiri tu surprise ya ngoma mpya H.BABA featuring Barnaba. Nadhani wataenjoy mziki mzuri, lakini pia wasisahau kwamba nitadai haki yangu mpaka dakika ya mwisho.
Okay.
Kwa kama kuna shabiki anahisi akimtukana H.BABA ndo hatodai, aache tu, hata sihangaike kumtukana, mimi nadai haki yangu. Kama ushawahi kukaa na babako akakwambia nimedhulumiwa ukiwa mdogo, ule uchungu utakuwa nao mpaka unakuwa mtu mzima, unamchukia yule mtu aliyemdhulumu babako. Ndio hiki kitu ambacho nachokitamka mimi. Nimedhulumika, nimedhulumiwa. Na anayedhulumu anadundika, anadundika na anafanya na starehe fresh tu, alafu anajisikia poa, poa, sawa, poa. Mimi sina cha kufanya chochote. Mimi naongeaga tu kwenye mic. Ningekuwa na nia mbaya nisingeongea kwenye mic. Mwenye nia mbaya kama mtu kadhulumika vile aongei kwenye mic. Mngesikia tumetafutana limetokea tatizo. Mimi sitaki kufanya tatizo lolote, wala sina nia mbaya na yeye, wala sihitaji nia mbaya kwake, wala simuombei mabaya. Naomba haki yangu tu, anilipe haki yangu, basi tuendelee na maisha mengine. Mimi sina neno kubwa kwake yeye, kwa sababu mimi ninachohitaji ni haki yangu tu. Basi.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako, lakini pia nikutakia kheri, mambo yakae kwenye mpangilio mzuri.
Alhamdulillah, ni jambo la kushukuru. PMTV, karibuni sana.
Asante sana.
Tuko pamoja na sawa.
Mutisha H Dangote, chips zangu kwa paisha.
Yani sio chips tu.